Kabisa jezi ya Yanga kwa mwaka 2025 na 2026 ni hii hapa, na moja kwa moja tukianza na third kit, yani ile jezi namba 3. Kwa hiyo ile jezi ya Yanga wengi wanapendaga kuwa ni nyeusi, na leo wameleta pia rangi nyeusi, na hii hapa imeletwa kwako na hawa hapa mamodo, na huyu modo wa kiume akiwa ni yule fitness coach na modo wa kike akiitwa Mary K. Yes, Mary Kairanga. Kwa hiyo hii ndiyo jezi ya Yanga kwa mwaka 2025 mwaka 2026. Jezi nyeusi ndio hii hapa, na nakupa kwenye mionekano tofauti tofauti. Kaa na mimi mwanzo mpaka mwisho uione jezi ya pili na jezi ya kwanza kabisa. Kwa hiyo jezi namba 3 ndio hii hapa, jezi nyeusi, jezi fulani hivi amazing kabisa. Mtoko huu hapa wa taifa, wenyewe Yanga wanaita mtoko wa taifa. Very classic and amazing jezi. Sasa twende kwenye jezi nambari 2. Yes, hii ni away kit. Pale Yanga ambapo watakuwa away, watakuwa wanavaa jezi hii hapa. Ni jezi ya njano yenye mchanganyiko na nyeusi. This time wameweka combination ya black and yellow. Wow, jezi nzuri sana, na hawa ndio mamodo wetu wawili. Ehe, akiwa huyo hapo huyo Mary K na huyo mkaka hapo, amazing kabisa, wakiwa kwenye picha maridadi kabisa ya kuonyesha jezi ya njano ama jezi nambari 2 ama away kit. Safi kabisa, jezi nzuri, tumependa quality, inaonekana ni nzuri kwa sababu ukizoom unaonesha hapo quality ya jezi, na binafsi nimependa ninachokiona. Haya, sasa tunakwenda kwenye ile jezi number 1, jezi ya kijani ama home kit. Wenyewe wanakuambia hii ni jezi ya nyumbani, jezi ya kijani, na kwa kweli na mimi hii ndio my favorite jezi kwa kweli kwenye hizi jezi tatu, ya kwanza ni hii ya kijani, very amazing. Sasa haya nakuletea kwenye ubora wake jezi ya kijani ikiwa na muonekano huu hapa huu, Dickson Job akiileta kwako jezi ya kijani. Yanga wameweza, wameweza tena. Huu ni mchanganyiko wa kijani na goldish ama na yellow. Hii ni home kit kwa mwaka 2025 na mwaka 2026. Hongereni sana wana Yanga. Binafsi nimependa jezi ya kijani binafsi, na wewe hapo uniambie jezi gani ambayo imekukosha kati ya kwanza, ya pili na ya tatu. Asanteni sana.